Hey, wewe. Basi binti wa Kiislamu wewe na una support ujinga, kwa hiyo unamsupport.
Sasa mimi na Uislamu wapi na wapi? Wewe.
Yeah. Ulitoboa ozone layer, ona mia zilivyonichoma, lengo nipate vimelea, moyo kukonda basi na huruma. Ulinifanya mento mento, yule wa leo kesho kesho, likabaki pengo pengo, you run away. Ulinifanya mento mento, yule wa leo kesho kesho, likabaki pengo pengo, you run away. Ulikuwa deep deep, you never leave a word.
Mdogo wangu, hata sijui tunafanyaje juu ya swala la mke wangu, maana nimevurugika kabisa, yani sielewi A wala Z. Sijui mwenzangu una wazo lolote?
Yaani ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Kwa hapa palipofikia, mimi nanyosha mikono juu. One mpaka finish. Tumepanga hiyo mipango mingi, unanifuata, unanifuata, tunazungumza, unanielezea changamoto zako zote. Nazisikiliza. Ila kwa hapa palipofikia inatosha. Inatosha kakaangu.
Sikutegemea kama ungeongea maneno kama hayo. Nadhani unakumbuka wewe mwenyewe ulisema upo tayari kunisaidia kwa kila jambo, kwa sababu mimi na wewe tumezaliwa baba mmoja mama mmoja. Iweje sasa hivi uanze kuniambia kauli kama hizo, mdogo wangu? Au kuna jambo ambalo linakutatiza? Na kama kuna jambo ambalo linakutatiza, liweke hadharani. Mimi kaka yako, mimi ndugu yako, naheshimu mawazo yako, ndio maana sijakudharau. Nahitaji msaada wa kwako, wa kuniambia blaza, fanya hiki, amua hiki, hapo umefanya sio kizuri, hapa kibaya hiki. Yaani hivyo. Sasa saizi nakuelezea jambo langu tulipofikia unikatai. Ah, ndugu yangu, hem, jaribu kufikiria bwana.
Hapana kaka. Ngoja nikukumbushe kitu. Unakumbuka nilikwambia kwamba shemeji anakupenda? Na endapo mtu anapokupenda kupitiliza, ipo siku atakuacha kwa maumivu makali sana. Na ndo haya. Mimi mwenyewe hivi unavyonifuata na mambo yangu takriban 1000 na 1000 na 1000. Kila muda utanifuata eti nikusovu tu, kila jambo lako utalolizungumzia mimi niwe naliweka sawa. Hapana, inatosha kaka. Kila kitu siwezi. Nifuata nikuelekeze. Hapana bro, nimeshindwa. Inatosha.
Unanitatanisha, yaani unaniweka matatani kabisa. Wewe ni damu damu, mimi na wewe toka nitoke. Shida ya kwangu ni ya kwako. Leo ulimi wako unatamka maneno ambayo mimi yananivunja moyo. Tambua yule ni mke wangu, nampenda, namuhitaji, lakini angalia nilipokosea, nahitaji nisawazishe. Mimi kama mimi nimeshindwa, naamini maamuzi yako au mawazo yako nikiyatumia au tukichanganya pale mawazo tukapata kitu kimoja, basi tunatengeneza njia nzuri. Tafadhali, tafadhali usifikie huko. Mara nyingi nakufuata mara kwa mara kwa sababu najua mchango wako. Sijakudharau kisa eti nimekuacha. Sijakudharau eti kisa nimekuacha umri, nimekuacha tumboni. Hapana. Una maneno mazuri, blaza, fanya hiki, amua hiki. Sasa kwa nini mdogo wangu ufanye kama hivyo?
Hapana. Hapana. Enough. Inatosha bro. Ila naomba nikupe nafasi. Kwa sasa hivi niache. Nenda kafanye pilika pilika zako, kasovu jinsi utakavyosova. Patapobakia njoo nifuate nikuelekeze pengine. Lakini kwa sasa hivi inatosha, niache. Mimi mwenyewe naumizwa sana kama unavyoumizwa wewe.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Ama kweli hawakukosea waliosema kupondopondwa kwa mawe ni kuharibu muunganiko wake, ila kuharibu kwake hutengeneza kitu kingine. Naamini kuna kitu kinakuchanganya na hakiko sawa kwenye mwili wako au kwenye akili yako. Tuliza akili yako na uelewe nini ninachokwambia. Mbona tumejadili pamoja, tumepanga pamoja. Leo hii mdogo wangu, hapana, hapana. Sio mdogo wangu unayemjua wa kuongea kauli kama hizi. Kwani sasa hivi unavuta bange? Unakunywa pombe? Mimi najua tunadanganya tu kwenye kufunga, lakini sijui kuona unatumia kilevi chochote. Hapana mdogo wangu, naomba unisaidie, naomba unishike mkono.
So everything ni vya kuweka wazi. So kila kitu ni cha kuweka wazi. Hapana. Nishakwambia inatosha, niache. Nenda.
Karibu.
Hiyo karibu yako haisaidii chochote na wala haingizi chochote kwangu. Unajifanya mkimya na ni msiri. Bila shaka wewe ndio unaijua mke wangu alipo.
Sasa kumbe hilo. Sasa mimi na mkeo wapi na wapi?
Hamna kitu ambacho kinaweza kujificha zaidi ya kitu ambacho kilichoko kwenye utumbo. Kwa hiyo endelea kujifanya mjanja mjanja. Na sitaki lugha zingine, nachohitaji unipatie mke wangu au unielekeze alipo.
Ustazi, nishakwambia mimi sijui mke wako yuko wapi.
Usichokijua, ukubwa wa dunia hufananishwa na kiganja. Kwa sababu kiganja hufananishwa na simu, tena simu kubwa ambayo kila kitu inaweza kukuchukua au kukionesha. Kwa usizanie kwamba wewe uonekani au ujulikani ulichokifanya. Sitaki ugomvi na wewe, sitaki shari na wewe, sitaki maneno na wewe. Naomba unielekeze mke wangu yuko wapi.
Au mimi kupaki pikipiki kwenu pale ndio imekuwa shida? Au kwa vile siku yenu nikwambia kuwa nimemuona akatoka na shangazi kaja, ndio umeamua leo unifuate? Ustazi, wewe unaonekana kabisa wewe ni bogus. Yaani humu kichwani hamnazo. Kwa sababu yule mke wako ni swala tano ana swali, lakini wewe stori zako mtaani hapa nasikia unarukaruka, mara ufanye hivi, mara ufanye hivi. Na unajulikana kabisa kama shehe, unafungisha ndoa za watu, unaswalisha, lakini mambo unafanya ni ya kijinga, ndio maana mke kakukimbia.
Naona umekuwa mwanasaikolojia kwamba unajua kupima akili za watu na kuzisoma akili za watu. Kama mimi nafungisha ndoa, kwa nini usifungishe wewe? Kama mimi naswalisha, kwa nini usiswalishe wewe? Acha kuweka maneno ambayo hayana maana. Simamia misingi yako ya maneno. Kama ushajua mimi ni ustazi, nimekuja kistaarabu, nahitaji unielekeze mke wangu alipo. Unaanza kuniletea lugha ambazo sijielewi. Chunga sana mdomo wako, yasije kukutokea puani.
Bwana nenda bwana, kwanza mimi na kazi hapa. Kuja kunichanganya tu.
Mke wangu.
Kama nilivyokuambia mke wangu, kuwa na amani, sahau yote yaliyopita, jisikie upo nyumbani.
Mimi nashukuru kwa kunipokea na asante sana. Siku zote tumeishi vizuri mimi na wewe, na kuhusu mimi na wewe nimekupokea kwa moyo wangu mmoja. Na napenda kukuambia kitu kimoja kwamba yani vitu vyote nimeamua kuvisahau vyote vile vya nyuma, na sitarajii na wewe pia utanifanyia kama alionifanyia mwanaume wangu wa nyuma. Nahisi sijui utakuwa umenielewa.
Kuhusu hilo usijali mke wangu, hapo utapata tulizo la moyo, utakuwa na furaha siku zote za maisha yako, na hutakuja kujuta kuwa na mimi. Unajua hii nafasi nilikuwa naitamani sana muda mrefu. Yule mume wako wa mwanzo alikuwa hajui thamani yako, sababu mimi nilikuwa nakuona wewe unafunga, unampenda, unamjali, unamfulia nguo. Upendo kama huo nilikuwa nautamani kweli. Yaani nimefurahi kweli kuipata hii nafasi.
Je, ushawahi kukutana na huyo mwanaume sehemu yoyote?
Wanaume karibu.
Hiyo karibu yako haisaidii chochote na wala haingizi chochote kwangu. Unajifanya mkimya na ni msiri. Bila shaka wewe ndio unaijua mke wangu alipo.
Sasa kumbe hilo. Sasa mimi na mkeo wapi na wapi?
Hamna kitu ambacho kinaweza kujificha zaidi ya kitu ambacho kilichoko kwenye utumbo. Kwa hiyo endelea kujifanya mjanja mjanja. Na sitaki lugha zingine. Nachohitaji unipatie mke wangu au unielekeze alipo.
Ustazi, nishakwambia mimi sijui mke wako yuko wapi.
Usichokijua, ukubwa wa dunia hufananishwa na kiganja. Kwa sababu kiganja hufananishwa na simu, tena simu kubwa ambayo kila kitu inaweza kukuchukua au kukionesha. Kwa usizanie kwamba wewe uonekani au ujulikani ulichokifanya. Sitaki ugomvi na wewe, sitaki shari na wewe, sitaki maneno na wewe. Naomba unielekeze mke wangu yuko wapi.
Ustazi, wewe unaonekana kabisa wewe ni bogus. Yaani humu kichwani hamnazo. Kwa sababu yule mke wako ni swala tano ana swali, lakini wewe stori zako mtaani hapa nasikia unarukaruka, mara ufanye hivi, mara ufanye hivi. Na unajulikana kabisa kama shehe, unafungisha ndoa za watu, unaswalisha, lakini mambo unafanya ni ya kijinga, ndio maana mke kakukimbia. Akaniuliza maswali yake. Sasa mimi sikuonyesha dalili yoyote kama tunaishi pamoja. Kwa hiyo jioni tunafutua nini mke wangu?
Penzi ni nafsi mbili zilizopendana, kukubaliana na
Nakusikiliza wewe.
Na mimi nitakipenda hicho hicho.
kuaminiana, raha sana. Na ukweli ukiwa dhahiri, mkitazamana mioyo kudundana, hata nyota kufanana, raha sana. Ila maumivu hujaga hivi, mkitukanana, mkishagombana, mwaipa chansi nafsi ya jirani, inaweza jenga au kubomoa.
Shemeji, mimi pamoja na kaka tumekuja tulimalize hili swala. Maana hakuna binadamu asiyekosea, na anayekosea anastahili kusamehewa. Kama unavyofahamu, kutenda kosa si kosa, ila kulirudia kosa ni kosa. Kaka anahitaji msamaha, jaribu kumsikiliza na yeye.
Kurudiana na huyu siwezi, shemeji yangu, kwa sababu mimi na huyu tushaoana ndoa ya mkeka, na kama huyu mbona talaka nishamgea.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, nimekuita mara tatu ikiwa namaanisha wewe bado ni wangu na nina haki hiyo kukuita, kwani wewe ni mke wangu wa ndoa. Hiyo talaka yako mimi sijapokea na sipo tayari kuipokea. Bado mimi nahitaji na wewe, nakupenda.
Shemeji, wewe mwenyewe shahidi, nilimpenda sana mwanaume.
Ndugu wangu, nampenda sana wewe. Sio kumpenda tu, namhitaji. Naomba usikilize. Ndugu, naomba niachie mke wangu. Nimekuja kistaarabu, japo nishawahi kukuuliza lakini hukuwa tayari kunieleza ukweli. Naomba niachie mke wangu, nampenda.
Blaza, nafasi ulikuwa nayo ukashindwa kuitumia. Kwa sasa haipo tena. Kwa sababu nafasi kama hizi watu wengi wanatamani kuzipata.
Ndugu wangu, naomba unisaidie kuongea naye.
Ni kweli ndugu yangu, anaosema ni sawa. Usifosi upendo usipopendeka, na usilazimishe maji kupanda mlima akati yenyewe yanaona bonde liko sehemu gani. Kwa hiyo usipopendeka, achana napo.
Nakuomba, nipo chini ya miguu yako mke wangu, naomba unisikilize. Mimi talaka yako sipo tayari kuikubali.
Kurudiana na wewe siwezi, msimamo wangu uko pale pale. Nishaoana na huyu, nampenda huyu peke yake.
Yako siwezi kukuachia. Ua zuri kama hili ukishindwa kulitunza ni Kastawi. Hii nafasi nimepata mimi. Na kama ulifikiria labda nitamchezea, la hasha, haiwezi kutokea.
Full stop. Njoo. Tuondoke.
Unasemaje?
Wameshakataa.
Huu nipo naye kufa kuzikana.
Tuondoke. Tumeshapendana. Kuachisha nimekuta. Tuondoke.
Ukunipenda we, ndo maana uliruhusu maumivu moyoni niumie. Let me stay away, wenda jikaze kidogo mwenzako